Tumepata NACADA juzi ambaye ilitushangaza kiasi. Juzi tumefanya utafiti ambaye imetolewa ikapatikana kwamba nusu ya wanafunzi wetu 45%, which is about 50%, si ndivyo? Hao vijana ambaye tunapeleka mashule yetu wametumia mihadarati moja ama nyingine. So they have used drugs. I deal with a lot of young people who have taken drugs. Wale watoto ambao wametumia madawa za nini? Za kulevya. Ukikuta wengi ni kwa sababu walikosea mahali katika maadili zao, si ndivyo? Kama chairman ya NACADA natembea Kenya hii mzima na naona mambo mengi ambayo inaniambia kwamba kuna mahali ambayo tumekosea kama taifa. What went wrong? First, most of us are Christians, but we are also Africans, isn't it? Na Waafrika tulikuwa na maadili zetu, heshima, si ndivyo? Na tukifunza watoto wetu maadili mema ya heshima, baraka za Mungu pia inakuwa juu yao. But when we remove those values, hayo mambo maadili ambayo tunafundisha, tutakuwa sasa na society ambayo inapotea. When we want to build any society, tukitaka kujenga society yote, iwe ni kanisa ambaye ni itakuwa kanisa ya heshima, tafadhali. But one area that we have to invest in is as a church is in our Sunday schools. Let us teach them very seriously. The Muslims know this secret. Wako na madarasa na wanaweka muda mrefu, watoto wakifunga shule wanafundishwa nini? Kwa sababu wanajua investment hiyo haitaenda bure.